Maneno ambayo au uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya upeo ya Kenya kuweza kuwapa nguvu hawa watu ambao ni washoga na wasagaji wa kuweza kuunda NGO yao iwe yenye kusikika. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha. Alivyosema mwenzangu ni kwamba vitabu vyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kutoka mbinguni vinaharamisha vitu kama hivyo, na sio maadili yetu Waafrika, hata usiokuwa Mwafrika, mtu aina gani, sio maadili kuweza kufanya mambo kama hayo. Ni jambo ambalo linakemewa kwa ubaya zaidi. Tungeliomba, ijapokuwa ni mahakama ya upeo, lakini tungeliomba kwamba kama inawezekana hiyo uamuzi ambao ulitolewa uweze kuwa reversed. Maana yake tumesikitika sana, tumeona kwamba wale ambao ni wasomi wetu ambao tuliwaamini kuwapa nyadhifa kama hizo wanaturudisha katika mambo ambayo ni ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na kuenda kinyume cha maadili. Jambo ambalo hata wanyama hawezi kufanya jambo kama hilo. Mnyama ambaye hana akili, sembuse sisi wanadamu. Kwa hivyo tunasema kwamba hata rais aliyekuweko aliondoka, Uhuru Muigai Kenyatta, alihojiwa na akasema kwamba mambo kama hayo hatuyataki katika nchi yetu ya Kenya. Rais aliyoko sasa hivi baada ya kuingia tu ule mama ule wa CNN alimhoji akasema kwamba hili jambo ambalo halihitaji katika Kenya, sio maadili yetu ambayo tunaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo tunalani na kusema kwamba waliochukua uamuzi na kusema kwamba wana haki walikosea Wakenya wote, walikosea Wakenya wote kwa mambo kama hayo. Na wale ambao walisimama kwa msimamo na wao wawili pia tunaunga mkono kusema kwamba walisimama na Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu na sheria za Mwenyezi Mungu. Maana yake hatutaki kuangamizwa, hatutaki kuangamizwa kabisa. Na kama ndio sababu ati tuidhinishe mambo ndio tupewe msaada na wazungu, na afadhali wabaki na misaada yao. Sisi tuendelee na umaskini wetu, lakini tuwe na msimamo wetu na maadili yetu na kufuata dini yetu. Maana yake hakuna Muislamu wala Mkristo ambaye anaruhusu kitendo kama hicho kuweza kuendelea. Kwa hivyo kwa saa hii vile alivyozungumza mwenzangu, huo ndio msimamo wetu kama sisi baraza la maimamu na wahubiri nchini Kenya kusema kwamba hatuungani na uamuzi wa mahakama kabisa na tunaupinga, na ikiwezekana huo uamuzi uwe reversed, tutashukuru sana kuweza kuona kwamba hawa hawana lolote la kuweza kutuambia katika nchi yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.